Yes, so inataka zeal, inataka mtu mwenye moyo wa kuvumilia na to keep pushing.
Ndo unafeel inasonga.
Yeah.
Umeongelelea cartels.
Yes.
And this is not the first time I'm hearing the word cartel when it comes to the entertainment industry and gatekeepers and whatnot. So tukiongelelea cartels, according to wewe Baby Black, unaongelelea kina nani? Like, who are these cartels you're talking? Okay, you don't have to mention the names, of course, lakini pia ukitaka kuchoma unakubalika. Ban.
Ah, siwezi choma, siwezi choma.
But as in, ukiongelelea cartels, unamaanisha ni cartels in what way? What are they doing to hinder some people maybe, okay, nika mi mwenyewe nasema Kenya maybe wanafanya. So what do they do? Do they hinder some people from breaking through to the industry, ama what are they doing as cartels, ukiwaita cartel?
Okay, nikisema cartels, they are, I may put it in two categories. Kuna wasee wenye wana organize like events, the event organizers. So most of them, ukiangalia Kenyan industry iko stuck for some time. Huwezi linganisha sahi Kenyan music industry or entertainment industry with Tanzania or Uganda, because those guys really love whatever their artists are doing and they are in to support them. But sisi hapa, the people that are coming in to at least to like anakuja kukusaidia, they are just those people who are in need of taking advantage of an artist. Anakuja anakuambia, "Manzee, mi nimekusign." Unapiga hesabu as if ukiwa na knowledge kidogo about signing, mtu akikusign, atakufanyia one, two, three things. But now this guy comes in and tells you that I'm signing you, and then anakuambia, "Ukienda studio sasa utajilipia, but I've signed you." That's wrong. Aya, from there events nitakutafutia, but now unapata like unapewa 30%, yeye anapata 70. So it depends pia na the job that an artist is putting in.
Oh.
If the person is doing like 90% of the job, then it's okay to take either 40, 60%, an artist to take 40. But now you find out like the artist is doing everything, unajitafutia shows, unafanya nini, yeye kazi yake ni kubargain. Nakuja namwambia manager, "Nimepigiwa simu toka Mombasa, there is an event, imeorganiziwa concert, so I want you to negotiate for me." Ataenda na bargain, alafu the agreement yenye wanapewa, yeye anakuja anakupea wrong information, anakuambia wanatoa 20,000. So sijui kama itaweza, but I'll add up something for you to at least ikuwe fair, and then ile itatoka tugawane. Kumbe amemlipa 300K. So we are still tunang'ang'ana tu bado ya, but
Still fighting. Hata on that, since Unique is a manager na ni hao umewataja kama macartels, unajitetea ukiwa upande gani? Or what would you say about that Kenya amesema, hiyo issue yenye ameraise ya pia managers being part of the people who are really suppressing the artists?
Yeah, of course wako, sijakataa, they are there. But I think this question I answered last time I was here. Nilikuwa nimesema like if you want to make like ile kuingia kwa good management, inafaa ukuwe na good relationship with the manager.
The manager.
Usipate tu msee tu amekuambia ni aje kuja ni kumanage, ujue intentions zake ni gani. But the moment unakuja kuwa na good relationship na that manager, mubond, mkuwe na that person, mkisha kuwa na good relationship na yeye, haizi kuwa na nia mbaya na career yako. Pia anataka kusupport, anataka ugrow na pia u grow.
What says you on that?
Yeah, na agree na yeye because there are some who are really trying to do, but now the more wanafanya what is right, they are now being pushed down by wale wengine. Unakuta like you in a meeting kwenye kuna event ama kuna meeting ya several managers, mnaitwa like there is a big event that is being organized, kuna diversity, so they need a lot of artists. So wewe uko pale, wewe unafanya what is right, but now since these ones are wanaona like maybe wewe utaanza kuchoma, so wataanza kukudiminish sasa, wakusukume kando so that they remain to take everything. That's the issue with the ninio story zetu na music, copyright of Kenya, the CMOs.
Yeah, okay. The issue of CMOs is such a pity, by the way. It's a sad situation. We can't even, I don't know how we can get into that, and start talking about it right now, kwa sababu I feel for that we need them in the conversation for us to be able to have that conversation. Yeah. And umesema, there's something you've said about our industry. You feel like our industry is so much far behind. You've compared it with Tanzania, you've compared it with Uganda, and una feel industry yetu bado iko nyuma sana. Are we that far behind?
Yeah.
Uganda wametushinda?
Wametushinda.
Hey.
Because those guys really love. If you go to Uganda,
Do you feel the same thing? The Ugandan music industry.
No.
Okay, Tanzania, I accept.
Tanzania, the industry is doing really, really well.
Maybe for Unique, you will accept because the Tanzanian music imeingia kwetu sana, so ime take over. But if you go to Uganda, it's hard even to talk about Kenyan artists. I've been there myself.
Okay.
People come and ask you, "Do you have artists in Kenya?" And
Also, what you mean is industry yao ukiwa huko, then you know that it's a big industry because they support their people.
yes, ukiwa huko it's big. Yes, it's not like us. Okay, Kenyans, we are diverse.
Okay.
So we'll have people who listen to raga music from Uganda, people who love bongo, we have reggae people who love reggae, we have people who love hip hop. So we are more diverse. So hiyo ndio shida yenye inatupiga sasa hivi. Because now we doing our own is like sometimes you can't rate yourself or put yourself in the genres that most of the Kenyans love. So we are trying to create our own identity, but now it's becoming more harder and harder because of what our people ama wale audience imezoea kupewa. So inakuwa ngumu kwetu pia to penetrate to them and give them whatever that we are doing and for them to support us. But when you go to TZ, they support their own. Uganda, they support their own. Ndio mimi nimesema our industry is a bit behind.
Yeah. So your version of industry being behind ni the fact that huku Kenya we don't support our own. Ama what do you mean by that?
Yes.
Because umesema in terms of that unasema ni juu sisi hatu support our own really.
That's what I mean. Yes.
But we've started supporting our own, Baby Black.
Yeah, I agree.
As in now, I feel like right now, you can't stand and say that Kenyans do not support their own when it comes to music.
Okay.
That's my take. Because there's a time, yes, we were not really supporting our own. Hata ungeingia, ungesikiza DJs wakicheza even in the clubs and at events, unasikia tu Nigerian music after Nigerian, after Tanzanian, after Wasafi, juu Wasafi ni kama wako kivyao, after Wasafi, after sijui nini. But right now, ukienda, ai, utasikiza mabanton mingi sana. So we're listening to our music, Baby Black.
Yeah, I agree with you, Vivian. And I think we need to do more. Kuna time nakumbuka when I was venturing into music. Ungekuwa umeingia studio hivi and then you say presenter from a certain TV station has come to the studio to sample the music from he's walking around or she is walking around. Natoka hii studio 1 naenda studio 2, naambia producer, "I'm so and so, I work with this TV or this radio station, so I'm here today to at least sample the music that you've done for your artists." So zile mzuri they put in a CD, hizo time flash hazikukuwa, so ule presenter anabeba anaenda nazo. And that time tuta grow more because now you'll be supporting even people from wale wako chini, and huko ndio kuna talent.
Yeah, I agree with you.
Chana na limelight sasa, yeah.
Underground iko na very many talented people.
Underground iko na very good talented people and ni ile tu platform wengi wanakosa, but we have a great artist here in Kenya, naweza sema. Yeah.
Yeah. But we're getting there.
Yeah, we are getting there.
Tunasonga vizuri.
Tuko hapa kusukuma. And with you and DJ Unique, the DJ I know, it's going to happen.
We are pushing, we're pushing the narrative.
Yes, that's why we are here today.
Yeah.
Yeah.
Back to you and your music, as Baby Black, when you're writing your music, what do you base your writing on?
Mostly, if you listen to my music, they're about things that we are going through or our daily routines, ama vitu tu zina happen around us. Because I would believe venye Waswahili husema msanii ni kioo cha jamii. So you need to reflect a certain picture, mostly positively, to the community or the society around or the people who surrounds you. So mimi hukaa na wasee, naweza andika song mtu I feel like ni mimi niligo through the issue, but it's now just like the stories that I hear around ama watu wenye tuko nao, or I see something happening to somebody else, and then you put down the biro on the paper and start creating something.
Yeah. You mentioned that you have 5 albums.
Yes.
Si jokes kukuwa na albums tano, because we see so many artists who've been in the industry for so long now on album hata moja. But it depends with an individual. There are those who don't believe in putting out albums. So if you can just mention the albums maybe for people to support if they would want to.
Yeah. Okay, and the surprising thing is that I've never done an album complete. It's a single, single, and then I joined them after recording. This is album one.
Okay.
So my first album is called Sauti Safi. It had more of songs that I dedicated to my family, my mom, my dad, and the people who have been supporting me. And then the second one is Kenya. It came at around 2017 when we were going through the another post-election violence. So there is a song that I did about, it's a patriotic song.
That I did, and then from there the album came. And then the third one is Worldwide. With the Worldwide, it's just that I was representing Kenya to the world now. In the Worldwide, I have done several collaborations with the two artists from Poland and the one lady from Spain. And now the fourth one is music therapy. Because I believed in music and I still believe in music, that music can heal a wound that even a doctor might not. Because there is something that you might be going through and ukiekewa tu mziki, soothing music, ule mziki yani unakufaa the situation that you're going through, una feel tu uko relieved na una feel umepata energy. So the last one I'm still working on, kuna ngoma karibu tatu zimebaki. Yeah, zinaitwa Survival. Na ndio sasa iko na michakato, that's why we are fighting for survival. Yes.
Since you've already mentioned Michakato, let's get into it. It's your newest release. It's the song that you're promoting at the moment. So tell me about Michakato. What is it all about?
Okay, michakato is a Swahili word that means daily process. Ni Swahili word ambayo inamaanisha venye tunajituma sisi kama binadamu. You waking up early in the morning to come here. Unique the DJ anaamka asubuhi anajua manze lazima nibebe my machines or my equipments. Lazima nifike nijitume nitoke niende nifanye kazi so that at least at the end of the day you bring something on the table, because nyuma kuna watu wenye wanatutegemea, be it your parent, your family, your kids. Kuna tu watu lazima, as long as wewe unafanya kitu unajuanga it's not for you alone. Hata landlord pia ako hapo nyuma anangoja. So ni michakato, so inaongelelea hiyo story venye tunarauka asubuhi kwenda kutafuta hela na vitu zote zenye tunataka zi happen and for us to get a better future or a better tomorrow. Yeah.
All right, so that is Michakato. We'll get to listen to it in a moment, but before we get to that, maybe who are some of the artists that you feel are really pushing in the industry? Artists that you feel wewe unakubali kenye wanafanya because you feel like they're wanasukuma industry. Yeah, who you can give them your flowers. Their flowers, that is.
There are many. There are many artists wenye mi na believe in the music industry, mostly in Kenya, they are at least wanashikilia. Nitaanza na nani? Najua naweza taja wengine waniambie niliwaacha nje. But I might say there's a guy known as Rusty G. He's doing a really great job. Akina Arbo, Nadia, kina Nyashinski. And then kuna madem kadhaa pia. Kuna dem anaitwa Divusi, she's doing a good job. I've done with her several, like 3 songs. She's doing good too, even though watu wengi hawajamjua vile, but anafanya kazi poa sana. Nani mwingine, nani mwingine? Okay, there are many.
Oh, ametosha tu, ni sawa, ni sawa.
There are many.
So as we finish off with this interview, maybe what are you looking forward to as an artist, as a Kenyan artist?
Okay, As a Kenyan artist, the only thing that I'm now focused on or that I'm not try kufanya is creating my own shows.
In the near future, maybe?
Because I believe when you create your own thing, it will be even easier for you to push and it will be easier for you to connect with the people that at least wako pale around. Because most of the time we've been believing in the event organizers to organize concerts for us, but now unakuta wana organize, many of them wana organizingi wakitaka kitu fulani happen. There's a guy mwenye aliorganize event, funds zika come through, and then after all akatuita tukapiga show, mpaka leo we've never been paid. No. So it's for now mi kitu mi nafightia na ng'ang'ana kufanya, I'm trying to create my own band because I love live music and now starting to create my own shows or my own festivals or my own concerts. Yeah.
All right.
Like on 23rd next week on Friday tuko na show fulani Busia. Inaitwa Busia Samia Culture for the people from Busia community called Samia. Itakuwa pale Samia Resort, hapo Funyula. Hapo. So watu wangu wa ile side wakae rada, yes, on Friday.
Watokee.
Yes.
All right, where do they find your music? Alafu sasa tumalize, DJ, you play for us Michakato.
Okay, I'm on all music platforms, zile za kustream akina Deezer, iTunes, Amazon, Baby Black. I think the name is on your TV hapo. Baby of a Kid, B-A-B-Y, alafu Black ni B-L-A-Q. Yeah, so naweza nipata hapo kwenye YouTube, Instagram, Facebook, TikTok ilibidi tuingie ndio tusukume content, even though tulikuwa tuna believe tu wanaume wafai kuwa kwenye TikTok, but ndo hivyo.
Kote. Sawa sawa. Let's get to listen to Michakato. Thank you for coming through.
Shukran.
All right, Unique.
Asubuhi ninarauka mbio mbio, michakato kusaka hela. Asubuhi inapofika jua likichomoza, we are fighting for our survival. Asubuhi ninarauka mbio mbio, michakato kusaka hela. Asubuhi inapofika jua likichomoza, we are fighting for our survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. Yeah. Wow. It's all about mula, it's all about dough. Shilingi inatufanya tuonekane si kichaa mitikasi. Nakimiza mchaka mchaka, ndo maana tuna hustle every day. Shika jembe, kunja shati, funga.
Bongo ilo bongo yenye bogus. Tunaaminishwa tuko sehemu yenye amani na wanasiasa ambao wao wanatembea na mabodyguard. Tusiletee mapenzi takutoa ulimi, kuitafuta hela ndo kilonileta mjini. Serikali yenyewe tu mapenzi haiamini, hata siku ya Valentine Day tunaenda kazini. Mademu akili mbili wanaongozwa na maswaiba, wanapenda vitu vya ajabu havina faida. Mzazi unamwombea mtoto wako apate mume, kumbe yeye anataka bwana mwenye sauti kama Jaiva. Pambanaji wa kweli kulopoka tuna haja, wazembe mafanikio mnaishaga kuyataja. Kumbe we mpuzi, ujinga wako hujaachaga. Ulituambia mwaka wako alafu unamka saa 7. Tusitafute hela, tutafute za kutosha. Wallahi umaskini chini kitu cha kuogopwa, kuwa maskini ulofa. Unachokisa hauna hela alafu stress unaenda kutoa kwa bia za ofa. Tulikutana humu, tutachana humu, usinite mbahili kaunisaidii majukumu. Naiheshimu hela. Oya, nimetokea kugumu kwa kwetu, haunywi maziwa mpaka siku kinywa sumu.
Wewe mbaya mbaya mbaya, kelele DJ tu tu tu.
Yeah. Noma kabisa.
Yes. And we are back and we have our third artist. Hapa napo ni Kiswahili kusonga mbele. Sasa hivi wajua.
Naam. Okay.
Anyway, our artist right now ni msanii kutokea Tanzania and as you've heard, anachana kuchana, yani anachana. You know, his rapping skills are really, really good. He goes by the name Toxic Fuvu.
Yeah.
Mambo vipi, Toxic?
E bana, mi niko poa na nimefurahi sana leo kuwa hapa kujumuika nanyi. Kwangu ni kitu kikubwa sana, ni moment kubwa kwa sababu pia sijawahi kusafiri kuja Kenya. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Ndo mara yako ya kwanza Kenya?
Yeah.
Umeingia lini Kenya?
Nimeingia jana asubuhi.
Umeingia jana asubuhi, kwa hivyo umekaa tu siku moja tu.
Ehe.
Umeiona vipi mpaka sasa hivi?
Kenya ni nchi fulani na baridi, alafu pia imepoa, yani haina mambo mengi yani, na kikubwa ambacho nimevutiwa nacho barabara zenu. Unajua kwetu tumezoea matuta mengi, ila huku unatembea safari ya umbali mrefu, lakini tuta unaweza kukutana nalo moja, yani hamna matuta mengi, yani unakuwa una relax, yani hata ukiwa una nilio. Yeah.
Barabara zetu shwari yani.
Shwari sana, yeah.
Tunashukuru kuwa umekuja for the first time, pata kuja Kenya mara yako ya kwanza. Sijui kama ume learn Sheng language yoyote, maanake huku Kiswahili chetu kidogo tuaongea Kiswahili ndio, lakini waweza kosa kutuelewa.
Yeah.
Ume learn yoyote?
Kiswahili ndo naelewa zaidi, pia Kiingereza sio sana, na Wakenya huwa nawaelewa pia kwa sababu na marafiki wengi sana wa Kenya, na Kiswahili mbona naona ni kinaeleweka tu, Kiswahili cha kawaida kwa upande wangu, ya.
Cha kawaida tu. Nilikuwa nauliza kama kuna a new word umelearn ambayo
Yeah, kuna msemo nimesikia wanasema dondokea.
Dondokea.
Dondokea. Hiyo dondokea ni msemo mpya ambao nasikia ambapo kuna nyimbo ina trend ndio ukapatikana huo msemo wa idondokee, idondokee.
Hiyo ni kama umefunzwa bado na mtu wa Mombasani, maanake hapa Nairobi kama bado pia haijatufikia.
Kuna watu nimekutana nao ndo walinipa huo msemo idondokee.
Wewe tutakutafutia kila wanaitwa kila 85 50 hayo yao wamfunze, lakini haina mambo.
Sawa sawa.
Tunashukuru kwa uko hapa. Now nimesikia katika mziki wako umesema mwili mdogo ndio, lakini sauti, sound ni ya hufa.
Yeah. Yeah, hiyo kitu watu wengi mimi nikiwa nazungumza nao bila kuniona sauti yangu, yani the way wanavyoifeel, yani unajua ni kama mtu fulani hivi, jibaba fulani hivi ambao mtu yani ana miraba minne mnene, lakini wakikutana na mimi wanakuta ni mtu tu wa kawaida, ni kijana tu mdogo wa kawaida, so huwa wanashangaa, mbona mtu nyumbani kwa anaongea naye alikuwa na sauti nzito sana, lakini kumbe ni kijana tu Wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana nikajipa hiyo nickname ya mwili mdogo ila sound ya bufa, yani sound ya sabufa yani.
Okay. So wewe mziki wewe umeanza lini na uliingia vipi katika mziki? Nini ambacho kilikufanya utake kuingia katika mziki?
Mziki, sababu kubwa mi kabisa kuingia kwenye mziki, kwanza kabisa mi nilikuwa nasoma, ndoto yangu ilikuwa nisome, lakini kutokana na changamoto za kimaisha kwenye familia yetu, kwa hiyo sikumalizaga chuo, niliishia kati, mambo ya ada, nilishindwa kumaliza, nikaingia kwenye mziki. Kwa hiyo niliingia kwenye mziki kwa sababu ilikuwa ndo option yangu ya pili, na pia kwenye familia yetu hakukuwepo na mtu yoyote ambaye ana, yani kwenye ukoo wetu hakukuwepo na mtu yoyote ambaye ana kipaji cha mziki. So nilikaa nikajiuliza kwa nini watu wote hawajai kuwa na vipaji wala historia ya mziki katika ukoo wetu, kwa nini mimi niko na hichi kitu? Nikaamini Mungu amenipa hichi kitu kina sababu na inabidi nikipambanie.
Yeah. Wasanii wa gani wa enzi hizo ambao walikuwa wanakuinspire katika mziki?
Mimi huwa nafanya miziki ya aina mbili, yani ukiachana na hip hop hii ambayo naimba kama hivyo nyimbo, pia nafanya freestyle, yani kuna mistari ile mtu unachana papo kwa papo, sometimes nafanya mashindano hivi na watu. Kwenye hiyo upande wa freestyle kuna rapa nchini kwetu kule Tanzania ambaye ametutoka pia, anaitwa Godzilla.
Okay.
So nilikuwa nakimfuatilia yule, nikawa inspired na yeye. Na kwenye upande wa kurap kawaida hivi nyimbo nimekuwa inspired na watu tofauti tofauti, yani na muunganiko wa watu tofauti tofauti yani mpaka nikajitengeneza mimi mwenyewe.
Yeah.
Naam.
Yule artist ambaye tulikuwa naye kabla ya wewe, najua ulikuwa already umeshafika, kwa hiyo ulisikia akisema kuwa Tanzania industry yenyu iko juu na iko juu manake, sababu ya hiyo kuwa juu ilivyo sasa hivi ni kwa sababu nyie kama Watanzania mna support artist wenu.
Naam. Naam.
Waweza sema hivyo ndo kuko kule Tanzania?
Cha kwanza kabisa naweza kasema industry yetu inakuwa juu kwa sababu wasanii ni wengi. Hicho kitu cha kwanza, ni kwetu kuna wasanii wengi sana yani. Alafu kitu cha pili nadhani watu wengi wamewekeza. Wamewekeza watu wengi kwenye mambo ya muziki. Ukiangalia hata kuna mamedia sasa hivi ya wasanii kabisa wenyewe wanamiliki mamedia. Kwa hiyo tunasapotiana sana, ndio tunakuta msanii fulani ana media fulani anawamiliki wasanii fulani. So kile kitu kinatusaidia sana kwa sababu msanii huyo tayari anakuwa anazijua njia, anawapitisha zile njia zile zile na wengine. Hicho kitu kinakuwa kinatusaidia ya.
Okay. Alright, nakupata. Alafu vile unavyosema yani Watanzania mna support wasanii wenyu kwa sana.
Naam.
Ina maana vile kuwa hamsikizi watu wengine kule Tanzania? Maanake huku Kenya huwa tuambiwa tu support wasanii wetu kwa sababu tuwasikiza vitu vingi tu. Tutasikiza Watanzania, tutasikiza wa TZ, tutasikiza hip hop kutoka Marekani, tutasikiza watu wengi bado, lakini pia tunasikiza Wakenya wenzetu. Kule Tanzania hamsikizi watu wengine kabisa, mwasikiza tu Watanzania peke yao.
Hapana, tunasikiliza, lakini mi nadhani rhythm ambayo inafanya sisi tunaniliu kitu kimoja ambacho nimekisoma pia Kenya, nadhani hakipo sana. Makundi. Kenya nadhani hakuna sana makundi. Makundi kama vile kule kunakuta kuna upande mmoja wanampenda msanii fulani, upande mwingine wanampenda msanii fulani. Inakuwa kama kuna beef fulani, ile beef ndo biashara inafanya mziki unakuwa sana. Ni msanii fulani akitoa nyimbo, watu wa upande wengine lazima waende wakaisikilize ili waiponde, na kuna watu wengine wa upande huo huo lazima waisikilize ili waisifie. Kwa hiyo unakuta mziki unakuzwa na maadui na mashabiki yani. Kwa hiyo kunakuwa na pande mbili, lakini Kenya sijawahi kusikia, sijawahi kuona hicho kitu katika kufuatilia kwangu. Sidhani kama kuna makundi ile kwamba kuna kundi fulani lina mnaniliu msanii fulani na kuna kundi jingine lina mnaniliu msanii fulani.
Kwa hiyo hiyo ndo strategy yenu huko. Hiyo ndo strategy yenu pale ambapo kuna makundi.
Yeah.
Wajua huwa tunaona kwenye mitandao, unasikia huyu anasema ni team Diamond, mwingine anasema ni team sijui Alikiba, mwingine ni team Harmonize.
Kuna makundi. Harmonize, yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo strategy ya mziki kusonga.
Hiyo inasaidia mziki sana kusonga.
Kwa hiyo Wakenya tukichukua hiyo kama strategy pia waona kama pia inaweza kusonga.
Yeah. Yeah, ni business kabisa nzuri kabisa. Naam.
All right. Right now, I'm being told that I need to hand over to our reporter right here, Marie Ambo, who's going to be telling us more about what is happening in Eldoret at the moment. So, Marie, if you can hear me. Hi, Marie. Fine, thank you. What is happening in Eldoret?
Well, there's a lot happening in Eldoret in as And that
Yesterday morning, we actually talked about how the Botswana's team, Paralympics team, how they were received back home and how it was such a big celebration. And we were actually questioning why we haven't seen our artists being celebrated, not artists rather, our Olympic medalists being celebrated in the same way. But I think we spoke too early because this is what is happening today. As we can see, they have received a state reception and they are going to be celebrated. So it's something good, it's something to applaud, it is something that we are really looking forward to see. We'll be keeping you up to tabs as usual right here on KBC, just to let you know everything that will be happening around there. Of course, the president is there already and is expected to receive them, to individually receive them as well and get to celebrate them as well. And as Marie has mentioned, we'll also have the celebration of Eldoret not just being a town, but being elevated to a city. It is the city of champions. It is a city that has given us so many medals, from the athletes who come from Eldoret. So that is something that we will be keeping up with as we continue with this program. Now, right now we get back to Entertainment Thursday. In case you're just joining us, we have an artist from Tanzania with us right here. His name is Toxic Fuvu, and we had already started our conversation. Akatuambia kuwa kule Tanzania sababu ambayo tunaona kuwa industry yao inasonga sana, it's not just because ati hawasikizi watu wengine and so on and so forth. It is because wako na makundi. Inakuwa kama ambaye mna bifu. Huyu akitoa ngoma, hii timu nyingine inaenda kusikiza, inatafuta njia ya kuikosoa vile.
Anatoa Kuikosoa ya kumbe ndo biashara sasa.
So kumbe kwa hiyo hakuna bifu kweli kule. Bifu ambazo sisi tuwaona pale kwenye mitandao, sijui Harmonize na Diamond, sijui nani na nani, hakuna bifu kweli?
Sina hakika kwa sababu ni vitu vya ndani zaidi, lakini hii ni michezo pia huwa inafanyika ya kibiashara pia. Kwa hiyo siwezi kujua ya ndani zaidi. Inawezekana bifu likawa kweli, pengine unajua unaweza ukapata opportunity ya kitu baada ya kitu fulani kutokea. Inawezekana kwa kweli kulikuwa kuna ugomvi kati yao ambao pengine ni ugomvi ambapo kuna bifu, lakini ndio inafanya biashara inakuwa. Yeah.
Kwa hiyo wewe sasa kama msanii ambaye tumesikia unachana, yani you're a really good hip hop artist. So ndo upate kukua pale ambapo umefika sasa hivi, waweza sema unajikuza vipi kama msanii? Umeingia katika darasa ukapata kufunzwa, umefuatilia watu kadhaa ambao unaangalia style yao ya ku rap and all that, ama wewe umejikuza kivipi kama msanii?
Mimi kwanza niseme, mimi kwanza nyimbo zangu nyingi zinaongelea uhalisia wa vitu, na uhalisia na upataje? Uhalisia napata kupitia maisha yangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimehustle sana. Nimehustle na bado naendelea kuhustle, lakini hustle zangu za nyuma zilikuwa ni hustling kweli kweli, ambapo sijawahi kuishi kuzihadisia kwa sasa hivi mpaka nitapofikia level fulani hivi, nadhani nikihadithia kwa watu itakuwa ni inspiration. Yani mtu ataponisikia atakuwa yupo inspired na kile nitapokuwa nachokiongea. So maisha ambayo nimeyapitia yanaweza kunifanya niweze kuongelea maisha ya watu wanaoyapitia. Watu wengi huwa wanaguswa na nyimbo zangu na wanahisi kama nimewaimbia wao kwa sababu ya content zangu nazoziimba. Yani mtu zinamgusa kabisa direct, ah, huyu ni mimi kabisa. Ile namfariji mtu asijione yuko mpweke, asijione peke yake, ajue kwamba wengi tunapitia hivyo vitu. So maisha yangu yamenifanya niwe mwandishi mzuri, yamenifanya nijue kitu gani ambacho nikiwaimbia watu watapenda na kitawagusa. Ya, kwao ni maisha yangu.
Alright. Kuna watu ambao huwa wanasema kuwa ku succeed ama kufanikiwa kama msanii, kupata kufanikiwa kama msanii, kuna watu ambao huwa wanatofautiana. Wengine wanasema lazima ni talent ambayo inafanya mtu anapata kufanikiwa kama msanii. Wengine wanasema ni hard work, kujituma. So kama wewe kama Toxic, ni hard work ama ni kujituma?
Naam. Ya,
Ni hard work, yani ni kujituma ama ni talent? Yeah, ama ni kipaji?
kipaji, okay. Mimi huwa naamini katika vitu vitatu: talent, kujituma na kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kujituma inabidi kiwe kitu cha kwanza. Yaani kwenye kitu chochote unachofanya, hata kama hauna uwezo sana, kujituma kitu cha kwanza. Cha pili inabidi kipaji, yani kipaji chako kiwe kina asilimia fulani, sio nyingi sana.
Na chengine ni kumwachia Mungu, yani kwa sababu kama ushajituma Mungu mwenyewe anaona, atakubariki tu. So kipaji hata kama unacho, kama ujitumi hauwezi ukafika popote. Labda tu yani ndio hivyo vitu, kuna vitu vinaitwa bahati na sio vitu vya kuvingojea yani. So mtu yoyote yule mwenye juhudi ana nguvu kubwa kuliko mwenye kipaji.
Mwenye kipaji.
Yeah.
Kwa hiyo kujituma ndo ya mbele zaidi.
Hiyo ndo ya kwanza, yeah, kabisa.
Kama mchanaji basi naomba utuchanie kidogo tu alafu tupate kuendelea.
Okay.
Yeah.
Naitwa Toxic ila fuvu ndo ananiita sana sana. Natoka Temeke kule ambako Mugambo anaruka na kukanyagana, na kama hujanijua bado mimi ndo king yule bato za ana kwa ana. Ah, we ona nanana, shapoteza chansi kibao, shapoteza wana kibao. Utanishauri nini kuhusu maisha? Sinaweza nikakupiga hata kibao, iwe kisu, panga, amani ama kwa majeraha. Shajitoa mhanga wa mafanikio, nipo radhi nife soko mbwela. Na uchukia umaskini mpaka naingia hela. Chapoteza uhai wa nilowapenda hospitali kisa sina hela. Shida tuzitaki lakini matatizo yanatufunza na mini. Kuna muda unaomba dua ambazo hatukufundishwa kwenye vitabu vya dini. Ilifika tua nipo tayari kwa lolote mradi ni wini. Yani nyinyi mnaogopa kurogwa, mimi nangoja bahati ya kupendwa na jini. Shekesha sana sinagogi, vikao vingi mimi na godi. Yes. Hiyo ni ngoma yangu mpya ambayo inaitwa New King.
New King ambayo umefanya na Treyzah.
Yeah. Na Treyzah, yeah.
Umefanya kazi na wasanii kadha wa kadha. Umefanya na Treyzah ambayo tutaizungumzia, ndio nyimbo mpya ambayo una promote sasa hivi. Umefanya kazi pia na Stamina zaidi ya mara moja.
Naam.
Wewe kuchagua msanii ambaye unafanya naye kazi huwa unaangalia nini?
Cha kwanza kabisa mimi siangalii ukubwa wa mtu. Ila huwa naangalia je, ana fit kwenye kitu changu? Je, namhitaji huyo mtu? Na so Stamina nilifanya naye ngoma yangu kwa sababu pia niliona ana fit. So tu kwa sababu ya ukubwa wake. Niliangalia nikaona my brother Stamina hapa ana fit nikimweka. So nilipoona ana fit ndo nilimtafuta nikafanya naye. Hata Treyzah. Na Treyzah ni generation yangu kwa sababu sasa hivi mimi pia napenda sana kufanya kazi na watu wa generation yangu yani. Sipendelei sana kufanya na wakongwe wakongwe ama wale watu wa generation iliyopita.
Sababu ikiwa ndo ipi jamani? Mbona unaweka wazee kando?
Nikisema generation yangu kwa sababu tuna muziki sasa hivi una vitu vipya yani. Kwa hiyo nikifanya na mtu wa generation yangu naye anakuwa na kitu kipya. Kwa watu wanapenda kusikiliza vitu vipya. Kwa hiyo naamini nikifanya nao ina make sense zaidi, na pia hata nyimbo itapoenda ndo kama nilivyosema kuna watu kazi yao kuhate tu unachokifanya. Kwa hata nyimbo ikienda mtu anaweza akasema ai imeenda kwa sababu umefanya na fulani. So tukiwa wote generation moja tunaonekana kweli vijana tunajitahidi, tuna jitihada kwenye kazi yetu pia.
Okay.
Yeah.
Sikuwa nimeiangalia hivyo manake sidhani kama nimemsikia msanii mwingine akisema yeye ana work tu na wasanii wa umri fulani.
Hapana, nafanya na wote lakini nimefocus zaidi na generation yangu.
Yeah.
Wote huwa nafanya nao kazi.
Okay. Saa zile tukizungumzia kuwa Tanzania industry yenyu ya mziki iko kubwa sana ama iko juu sana, imepita ya Kenya. Tulikuwa tunasema ni kwa sababu mnasikiza watu wenyu pia sana. So Kenya, kule Tanzania mwasikiza wasanii wa gani kutoka Kenya? Kuna wasanii wa gani ambao unaweza sema kuwa utapata kuwasikiza tu kule Tanzania ama hakuna hata mmoja jamani?
Hapana, wapo wengi. Kwa Sauti Sol kule tunaisikiza sana. Na kwa mfano kwa sasa pia BN anasikilizwa sana, na kuna Femi One tunamsikiliza sana, na wasanii wengi, Khaligraph sana. Ni kwa mfano sisi watu wa hip hop Khaligraph tunamkubali sana. So ni wasanii wengi, sidhani kama tutawamaliza wote, akina Steve Simple Boy
Ah, mwamsikiza Simple Boy kumbe. Ah, Simple Boy is international.
mpaka mimi namfahamu, tunamsikiliza of course, yeah. Watu jua tunapenda vitu unique. Yeah, yani kuna kitu ukisikiza unaona ni unique, yani wewe mwenyewe unatabasamu ukiwa unasikiliza. So yeah.
Yeah. Okay, so sasa hivi umesema ndo mara yako ya kwanza Kenya, unapiga media tour ya nyimbo yako ambayo tutaizungumzia ina few.
No.
Kuna wasanii ambao pengine umeshapanga mnafanya collab ama kuna wasanii ambao unaangalia ambao ungependa kufanya collaboration nao hapa Kenya?
Yeah, wapo wasanii ambao ningependelea kufanya nao collaboration na nipo katika process za kufuatilia huo uwezekano. Kama my brother Khaligraph, nadhani ni mtu ambaye tuna chemistry kabisa ambayo unaiona nikifanya naye kitu lazima kitakuwa kikubwa.
Uko katika maongezi tayari?
Bado ndo tupo kwenye process kwa sababu ndo nimeingia jana yani.
Sijatulia vizuri, ila ndo tupo kwenye process hizo za kupata mawasiliano naye tufanye hicho kitu.
Haya. Haya, tuongee kuhusu New King, which is ndo nyimbo yako mpya. Niambie New King ni kuhusu nini, yazungumzia nini na ilipataje kuwa New King?
New King kwanza ni nyimbo ambayo wengi walidhania ni kama vile ni mtu ambaye nimejipa cheo, yani kwamba mimi ni New King walivyoona cover. Nakumbuka wengine hawakupenda, unajua kwetu wa Tanzania hawapendi mtu ujisifie. Kwa wakahisi kama nimejipa vyeo ambavyo wao hawajanipa. Jita vile New King, wengi waliongea vibaya. Lakini New King maana yake nilimaanisha ni mtu ambaye ame struggle katika maisha na kuna level fulani amefika, yani katoka level ile ya chini kwenda ya juu yani. Sio kwamba amefanikiwa vile alivyokuwa anahitaji, lakini hayupo alipokuwa jana. Yani yupo sehemu nyingine ya maisha, level nyingine ya maisha ambapo kama ilikuwa inamsumbua hela labda shilingi 100, lakini sasa hivi ana uwezo wa kumudu shilingi 5,000. Yani kwamba ni mtu fulani hivi amesogea kimaisha. Kwa hiyo ni New King, yupo kwenye level mpya ya maisha na yeye ndo mfalme wa kwenye level hiyo ya maisha. So ndo nikatoa hiyo New King kuelezea mtu wa namna hiyo. Kwamba nilijielezea mimi pia kwa sababu nilipotoka na nilipo sio sawa sawa. Hata kama sijafikia malengo yangu kabisa yale ambayo nayaniliu, lakini hata hapa nilipo namshukuru Mungu. So niliwaimbia watu hivyo na wengi sana imewagusa kwa sababu watu wengi pia wamesogea kwenye level zao za maisha japo hawajafanikiwa kabisa kama wanavyohitaji.
Okay. So utatueleza pale ambapo watu watakupata kwenye mitandao na pia hiyo nyimbo yenyewe pale ambapo wataipata kama ni kwenye YouTube. Lakini pia kabla tuende hapo, kuna bifu kati yako na Young Lunya ama ni story tu?
Kwanza mimi na Lunya hatuna mawasiliano, hicho kitu cha kwanza, na pia hiyo yote imesababishwa na diss track ambayo yeye kwenye nyimbo yake alikuwa amenizungumzia na mimi nikaachia wimbo wangu nikimzungumzia. So ni katika harakati kama hizo tu za kujibishana, kwa sababu kwenye hip hop ni vitu vya kawaida hivyo.
Ni kawaida tu. Kwa hiyo hakuna bifu.
Lakini sijajua sasa yeye moyoni mwake, ila mimi sina bifu naye. Siwezi kuzungumzia moyo wake yeye, na pia vitu vingine nimeshabiki nao, unajua mashabiki vile, huyu mwana kamsema msanii, mashabiki zangu anyi hamwezi mkamuonea msanii wetu, mmemwanza wenyewe. So kuna beef pia linakuwepo kama la mashabiki pia. Yeah.
Na umetueleza hiyo ndio strategy yenu kule Tanzania ya kusukuma muziki.
Hiyo pia huwa inasukuma muziki.
Sawa sawa. So nyimbo wanazipata wapi? Wewe mwenyewe wanakupata wapi kwenye mtandao?
Bana, mimi naitwa Toxic zote za muziki, na video yangu ipo YouTube, platform zote, Boomplay nini, kwa Audiomack inapatikana ngoma yangu hiyo New King, na utakutana na ngoma zangu nyingine. Kwa sasa hivi natumia jina la Toxic Official kwenye Instagram. Nimeitoa ile fuvu kidogo kwa sababu tumewaza kwenda international zaidi. Ile fuvu kuna kitu fulani kama naona kilikuwa hakipo sawa, kwa hiyo tumeipunguza fuvu, naitwa Toxic tu peke yake.
Okay.
Na Instagram natumia Toxic Official.
Haya, sawa, tunashukuru sana wewe kuja katika show yetu leo, na pia tuomba kuwa utaenjoy Kenya, manake ni mara yako ya kwanza. So thank you so much for coming.
Shukrani sana pia.
Haya, Unique New King. Haya.
Simjui, sio kwamba simfahamu. Simjui. Wallahi naapia watoto wangu wafe sasa hivi. Simjui, sijawahi kusikia hata nyimbo yake moja. Kali sana wa freestyle.
Asante sana Toxic. Hiyo ulikuwa
Naitwa Toxic ila fuvu ndo ananiita sana sana. Natoka Temeke kule mbako muga mbona ruka na kukanyagana, na kama hujanijua bado mimi ndo king yule bato za ana kwa ana. Onana nana. Shapoteza chansi kibao, shapoteza bwana kibao. Tanishauri nini kuhusu maisha? Sasa nikakupiga hata kibao. Iwe kisu, panga, amani ama kwa majeraha. Shajitoa mhanga wa mafanikio, nipo razi nife soko mbwela. Na uchukia umaskini mpaka naingia ahera. Shapoteza uhai wanilowapenda hospitali kisa sina hela. Shida tuzitaki lakini matatizo yanatufunza na mini. Kuna muda unaomba dua ambazo hatukufundishwa kwenye vitabu vya dini. Ilifika tu nipo tayari kwa lolote mradi ni wini. Yani nyinyi mnaogopa kurogwa, mimi nangoja bahati ya kupendwa na jini. Shakesha sana sinagogi, vikao vingi mimi na godi. Kwa nini hatufanikiwi? Hauni laana ya ukoo vyote na muhoji. Tunanuka shida, tunanuka njaa, na sio kwamba hatuogi. Hata mchawi akizigundua shida zetu.